Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa za Mbiu ya KTN. Zaidi ya mifugo 300 imedaiwa kuuawa baada ya kukanyagwa na mashine aina ya vifaru vya maafisa wa usalama ambao wanaendelea na operesheni ya kuwapokonya silaha wafugaji katika maeneo ya Muaraka, kaunti ya Laikipia. Kulingana na wenyeji, maafisa hao pia wamewapokonya vitambulisho vyao wakazi, kando na kuwapiga baadhi yao.
Ng'ombe yote yetu amekufa yote. Gari anakuja na ile kitu sisi tumesikia leo anaitwa kumbaro, sijui inaitwa aje. Anakuja na kanyanga ng'ombe hivi hivi yote, ng'ombe yetu yote. Na ng'ombe yetu yote akaisha, na hiyo ndio shamba yetu. Sisi hatujui shamba ingine, ni hiyo tu ndio shamba yetu.
Ni kilio cha wafugaji ambao tegemeo lao kuu ni mifugo. Wenyeji wanalalamikia namna maafisa wa usalama wanaomalizia mali yao ambao wameitegemea miaka na mikaka kupitia operesheni ya kuwapokonya silaha baada ya usalama kuzorota katika sehemu za Laikipia na Samburu. Wakiwa wamekusanyika kwenye mkutano na viongozi wao wa jamii, pia wamedai kupokonywa uraia kwa kupokonywa vitambulisho vyao vya taifa, kando na hifadhi zao za chakula kutiwa sumu.
Wanakanyaga ng'ombe na gari, boma anapika ng'ombe. Kwa hivyo chakula tena anawekea simu, yani simu. Juu sasa kupata dipi ile tunashanga ng'ombe, anachanganya na hiyo unga wa watoto. Kujaribu kukuja jioni, hata unaogopa, unaona hii unga sio venye niliweka, aliwekwa, inaonekana alipatikana. Unajaribu hata kutest na umba tu. Kutest na umba, umba hajaondoka hapo tu, akakufia wapi? Hapo.
Mtu anafungua serikali, anakuja kuharibu hata hiyo ng'ombe, anakuja kuharibu hata watoto, anakuja kusoma hata hiyo manyumba yako, ile mahitaji yako yote. Tena makura anachukua makipande.
Mbunge wa Samburu ya Magharibi Lati Lelelit aliwakashifu maafisa wa polisi kwa hasara ambao walioisababisha, huku madai ya wafugaji kujitia kitanzi pia yakijitokeza.
Nia yao sio kutafuta bunduki. Wakiambiwa komiti wa Samburu wase wamekaa na watalete bunduki, hawataki kusikia hiyo. Ile wanachotaka ni kupora Wasamburu na ng'ombe zao. Tumeona wamekwenda ng'ombe, wameenda wamekanyanga na kifaru. My friend, ng'ombe ukikanyanga na kifaru, iko ng'ombe inabeba bunduki dunia hii?
Mbunge Lelelit ameitaka serikali kuwalipa fidia jamii hiyo baada ya kupoteza tegemeo lao la kuinua uchumi. Kulingana na makubaliano na utawala katika sehemu hii, jamii ya Wasamburu waliahidi kuzikabidhi silaha wanazomiliki kwa maafisa wa usalama kupitia kwa wazee wao wa jamii. Na mtazamaji, kumekuwa na maajabu kwa wenyeji katika kijiji cha Mwaembe huko Msambweni katika kaunti ya Kwale baada ya samaki aina ya nguva mwenye maumbile ya binadamu, ndovu na hata ng'ombe kupatikana katika bahari Hindi. Tobias Chanji aliweza kuturipotia taarifa ifuatayo.
Nguva ama dugong ama sika marine mammal kwa lugha ya Kimombo, ana uhusiano na ndovu japo pia na matiti mawili anayonyoshea wanawe, na ni miongoni mwa wanyama waliomo katika hatari ya kutokomea. Ni mnyama mkubwa mwenye rangi ya kijivu, urefu wa mita 3 na uzani wa kilo 400, na mkia unaofanana na nyangumi unaopaa juu na chini na kumsaidia katika matembezi yake huku akila nyasi. Nguva huzaa mtoto mmoja akiwa majini kila baada ya miaka 3 mpaka 7. Aliyekomaa huishi kwa kati ya miaka 4 hadi 17. Hassan Jumani, mvuvi ambaye alitangulia kumwona mnyama huyu aliyekuwa amenaswa na nyavu alizotega usiku wa kuamkia leo.
Tulipofika hapa mwambani tukaangalia, ndio tukapata huyu samaki, lakini kabla hatujamjua alikuwa ni nani, ndio tumeona ufumbuzi tu, tukaona tu afadhali tufuate wazee watuelezee, kwa sababu si wenyewe pia ni vijana sana, hatujajua yule samaki ni samaki gani, ndio mara ya kwanza kumuona.
Maumbile yake ni samaki tu kama kawaida, lakini Mwenyezi Mungu mwenyewe alimjalia akampatia kidogo matiti, akawa yeye pia ananyonyesha kama binadamu. Anaweza pia apata hata watoto watatu, nategemea vile baba amefanya kazi yake.
Kulingana na Mchambi Juma, mwenyeji wa kijiji hiki, mara ya mwisho kwa mnyama huyu kuonekana ni mwaka 1975. Juma alikuwa miongoni mwa wale waliotaka kuachiwa samaki huyu wa mle, akisema kuwa utamu wake haufananishwi na chochote.
Habari ya huyu mnyama, ukataka kujua raha yake ni kwamba watuachie hivi sasa tule nyama, manake nyama yenyewe ni tamu sana. Kwa hivyo waweza kufanya watu hapa wakatoka na vilio, ambaye ashawahi kula huyu nyama. Na hapikwi na maji, huyu hujipika mwenyewe kwa mafuta yake. Baada ya kukatwakatwa, umkate vizuri nyama zake kama vile nyama za ng'ombe, ukate vizuri, utie kwenye sufuria upike. Inajipika yenyewe ile, haina haja ya kutoa maji. Sasa ni kutia vile viholoso viholoso tu.
Daktari Judith Nyunja anayesimamia kitengo cha uchunguzi wa viumbe wa baharini katika shirika la wanyamapori alisema kuwa nguva ni mnyama ambaye si rahisi kupatikana.
Recently we managed to do an aerial survey of the dugong along our coastline, but we were not able to spot any. And we are very fortunate that we are able to see one today. It's unfortunate that we are catching it dead. It's an endangered marine mammal. We rarely find it along our coastline. Today we want to preserve this specimen for the museum. We are going to carry the entire carcass and take it to a museum for preservation so that we can use it for awareness creation regarding these endangered wildlife species.
Na alivyopakiwa kwenye boti kuelekea bandari ya Shimoni ili asafirishwe hadi makavazi ya Mombasa, wenyeji hapa hawakufurahia kwa kupokonywa mlo wao mdomoni. Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Kwale.
Na mtazamaji, sasa twende moja kwa moja kwenye makala ambayo tulianza kuiangazia kuanzia jana na yatasonga hadi hapo kesho yakiwa katika sehemu tatu. Ni makala maalum ya Fukuto la Utangamano, mtazamaji, ambayo yanayoangazia hofu, wasiwasi, kutoaminiana na hata faida za utangamano huu wa Afrika ya Mashariki. Mwanahabari Zubeda Koome basi na makala hayo ambayo nakuacha nao. Tukutane tena mwendo wa saa 1 kwa taarifa kamili za KTN leo. Mimi ni Ali Manzu, endelea kuwa nasi.
Jumuiya yetu sote tuilinde, tuajibike, tuimarike. Umoja wetu ni nguzo yetu, idumu jumuiya yetu.
Ni safari ya kutoka nchi moja hadi nyingine, ukiwa mpaka wa Kenya na Tanzania. Hapa huhitaji pasipoti wala visa. Milolongo ya magari pia hutaiona, wala maafisa wa uhamiaji.
Haturuhusu gari kutokana na hapa si boda ya kuvuka magari. Ukiruhusu ina maana umeshaanzisha migration nyingine.
Litakuwa kosa kuona wembamba wa kamba hii ukadhani kuingia ni rahisi. Pembeni kuna mama muuza half keki, tuseme ndiye afisa wa uhamiaji ambaye lazima akuidhinishe kuvuka. Njia ni mbili za kuingia, kwa miguu au kwa pikipiki. Na baiskeli unaporidhia.
Kulipa kwa pikipiki unalipa 20 ukivuka na pikipiki. Ukivuka kwa mguu unalipia 10 kwa pesa ya Kenya. Kwa pesa ya Tanzania kwa mguu unavuka kwa shilingi 200, kwa pikipiki unavuka kwa shilingi 400.
Familia yake ndio ilipewa jukumu la kutoza ada ya kuvuka mpaka. Na unapofanikiwa, unakamilisha safari kwa kuvuka daraja hili la mbao.
Tunalipisha kwa sababu kila baada ya muda daraja ni la mbao. Kwa hiyo kila baada ya muda mbao zinaharibika. Kwa hiyo inabidi ziwekwe mbao mpya. Kwa hiyo hiyo pesa inapasuliwa mbao nyingine mpya kuja kuwekwa pale.
Upande wa pili wa mlima huu ukiwa umeyaficha mengi. Hapa msemo mgeni njoo mwenyeji apone ni wenye maana tofauti. Hapa lazima kwanza useme kilichokuleta.
Kama kuna wageni pengine wamekuja, lazima wapitiwe ofisini kwangu ama kwangu nyumbani tuweze kuwajua. Na niko na kamati, ikiwa kuna mgeni ameingia ambaye hatujamjua, wale wanakamati yoyote yule analeta ripoti.
Hata kwa wenyeji kumkaribisha yeyote lazima wapate ruhusa. Kila kitu taratibu, kanuni na masharti lazima kufuata.
Lazima apige ripoti kwangu ili tuweze kumjua amekuja kujaje na amekuja kwa nani na shughuli zake ni nini zaidi.
Changamoto za usalama zipo, lakini nashukuru vyombo vyetu vya usalama Vinashirikiana kwa pamoja. Kama kunatokea mhalifu ametoka Kenya akahamia huko, tunashirikiana, tunampata na hatua zinachukuliwa za kisheria, aidha ni Kenya ama Tanzania.
Kwamba tulifanikiwa kukutana na Said Makata ambaye ni mwenyekiti mwakilishi wa Wakenya wanaoishi hapa ni afueni kuu.
Kusema kweli, tunaishi hapa kwa amani, hatuishi kwa maneno.
Tunapopata idhini, uwanja unakuwa wetu. Na baada ya kurusha jicho hapa na pale, la kwanza linavutiwa na watoto hawa. Bila kuwaza sana, guu mosi guu pili, ninawasogelea. Kwa ukaribu wangu, sikio nalo linapata mnato wa sauti ya mbali. Darasa linaendelea.
Kwa majina naitwa Tima Omari Hamisi. Mimi nafundisha KG2 Jasini ECD Center na ninafundisha masomo yote ya KG2. Ukianzia maths, language, social science, yote nafundisha mwenyewe kwa sababu mimi ndo niko pale.
Unafunza wanafunzi wangapi?
Na wanafunzi 47. Boys 22, girls 25.
Alafu unawafunza vipi? Madarasa ni mangapi?
Kwa hivi sasa nawafundisha KG2 na KG1 pamoja. Isipokuwa KG1 kuna msimamizi mwenzangu na mimi nafundisha KG2 huku, KG1 anakaa hapa. Darasa hili hili moja.
Ni vipi wanavyoweza kuwafunza watoto wa chekechea wa umri mdogo kiasi hiki katika darasa moja?
Tunafundisha kwa kupishana, kwamba kama mimi nitakuwa nafundisha maths, mwenzangu atakuwa ametulia pale amesettle, yeye hafundishi. Mimi nikipumzika kwa watoto wanaandika, yeye ndio anafundisha.
Masomo ya kawaida yanapokamilika, anavalia kofia nyingine tofauti.
Ni Qur'ani. Qur'ani huwa haisumbui, unaita tu mmoja mmoja ukafundisha.
Kwa hivyo kwa siku unakuwa umefunza masaa mangapi kuanzia asubuhi hadi jioni?
Masaa 4 au 5.
Na inakuathiri kwa vyovyote au ni kitu ambacho unapenda kukifanya?
Napenda kukifanya, nimezoea hivyo. Nikikaa kama sikufanya hivyo najisikia kama naumwa.
Mshahara unalipwa pesa ngapi?
Napewa shilingi 5,000.
Lakini hilo si hoja.
2015 Mei ndio nimeanza kufundisha hapa, na nilipokuja hapa kuanza kufundisha nikakuta kwamba malipaji yanatoka kwa wazazi, yani wanakijiji. Nimekubaliana na hilo, lakini sasa nimepata hamu ya kuwa nijiunge kwanza, niende college huku. Nikienda college Kenya, nikisomea Kenya, nikirudi hapa nitakuwa sasa natafuta utaratibu wa kujiunganisha na serikali ili nilipwe na serikali.
Japo ni mwalimu anayetegemewa zaidi kijijini humu, mwenyewe anaelewa fika kuwa hajahitimu.
Darasa la 8 nimemalizia huku. Nikakaa muda mrefu bila kusoma sekondari. Sawa? Nikaolewa. Nikazaa. Nilipoachika ndo nikajiunga kusomea huku college ya kusomea huku ualimu wa nasari. Yes.
Kwa hivyo hukuingia chuo sekondari?
Sikuingia huku, sikufanikiwa kuingia huku sekondari.
Tanzania ni chuo college.
Tanzania ni college tu ya teaching college ya nani ya nasari. Basi ndio nilosomea.
Na si hayo tu.
Katika fikira zangu nadhania kwamba hawatokubali cheti cha huku.
Kwa nini?
Kwa nini? Naona sababu zipo nyingi. Sababu ya kwanza, wanavyofundisha huku, jinsi ya kumtreat mtoto kuna utofauti na huku. Huku wanafundisha kwa Kiswahili moja kwa moja yote, kila kitu Kiswahili. Lakini mtoto ukiingia darasani maths, natakiwa ufundishe in English language na ni social science, lakini kule ni tofauti kwa sababu masomo yao kule yote ni Kiswahili. Sasa ndio maana nataka niingie college ya huku ili nikasomee jinsi ya kuwafundisha watoto kwa masomo hayo in English.
Wanafunzi wote ni kutoka Kenya na Tanzania, picha ambayo ni nadra kuiona, ikiwa dhahiri kwamba kizazi kipya kinakuzwa hapa. Dhamira ya mwalimu huyu ikiwa kufungua ukurasa sio tu wa utangamano, bali pia kuondoa vikwazo vilivyowekwa na elimu baina ya mataifa haya.
Kama ilikuwa inawezekana kwa serikali ya Tanzania wangeanzisha mfumo wa kufundisha masomo hayo mengine yote In English, na likabakia somo la Kiswahili kama Kiswahili tu likajitegemea hilo, lakini mengine yote yakawa yanafundishwa in English kama mfumo unaoendelea Kenya. Hilo lingesaidia pia.
Wanaosomea hapa ni watoto wa chekechea tu.
Watoto ni wengi kushinda viti vilivyoletwa, ni kidogo sana, ndio tukaamua viti vitumie KG3 na Standard 1. KG2 na KG1 wanakaa chini kwa sababu viti ni kidogo.
Wengine wakilazimika kutembea hadi Vanga, yakiwa ni masaa 2 kwenda na kurudi kila siku, kutafuta ufunguo wa elimu.
Tunavyoomba, tunataka tujengewe hapa. Tunataka tupate kama darasa la 4, maana watoto wangu wadogo, lakini wapelekwa Vanga na usumbufu wa kutembea tembea ni dhiki kwao.
Tujengewe daraja kwa sababu watoto wengi wanasoma kule. Wakati wa maji yakijaa watoto wetu wanadhalilika.
Rudishe elimu kwa wananchi, hususan vijijini, afu walioko mpakani kama hapa, ili zile changamoto na mtengamano uzidi kutengamaa, elimu ya uraia iletwe moja kwa moja kwa wananchi.
Idumu jumuiya yetu.
Hiki ni kijiji cha Jasini kilichoko kaunti ya Kwale, mpakani mwa Kenya na Tanzania. Mandhari tulivu na nyumba zilizojengwa kwa mtindo wa kiasili.
Hapa ni mchanganyiko wa Waduruma na Wadigo.
Tuko mchanganyiko. Utatukuta wa Kenya wako kule, wa Tanzania wako huku, tunakwenda mpaka tunaoana. Linalotokea lolote la raha la tabu tunashirikiana.
Sababu hii nisema jamii moja kusema ni na tamaduni moja, harusi inakuwa ni ya mshirikiano wa pamoja. Lakini katika kubadilisha ule uraia kwamba unamchukua mke unaleta naye huku, hii process ina changamoto kidogo. Kwa sababu endapo atarudi anaweza akauliza kitambulisho, akijieleze inakuwa kidogo kuna shida.
Uingiapo utadhani ni kijiji tu cha kawaida, ila utagutushwa na jiwe hili linaloweka bayana mpaka wa Kenya na Tanzania.
Limeandikwa T, T ni Tanzania, K ni Kenya, ambako ndiko ninakohudumia mimi. Maisha yangu yote yanapotea huko.
Kwa hivyo mimi sasa ni mahali nimesimama sasa na kuhoji nikiwa Tanzania. Ninapokuhoji niko
Hapo sasa kama ambaye uko ubavu mmoja uko Tanzania.
Unajihisi vipi kwamba nakuhoji sasa tukiwa katika ardhi yake?
Hii kwetu sisi kwanza ni kawaida. Kutoka Tanzania ukaja Kenya, kutoka Kenya ukaenda Tanzania, kwa hapa ni mambo ya kawaida tu, wala haimshangazi mtu. Inashangaa mtu mmoja kusikia leo Kenya kumezuiwa watu kwenda, inashangaza. Leo Tanzania imezuiwa watu kwenda, hiyo ndio inashangaza. Lakini hapa na hapo, hii haishangazi, haimshangazi mtu yoyote.
Upande mmoja kuna nyumba za raia wa Kenya na upande mwingine raia wa Tanzania. Watanzania ndio wanaodhaniwa kuwa wengi, wa Kenya wakiwa takriban 3,000. Katika uongozi, kila upande una mwenyekiti.
Nyumba nyingine ziko, nyumba ziko kule, kwa sababu eneo letu hili kwa nyumba silo kubwa, lakini wakati wowote tunapowataka, nikipiga mbiu tunakusanyikana mahala pamoja, tunalizungumzia hili neno ambalo limetufika ndani ya kijiji chetu.
Katika lolote, jambo lolote ambalo kwamba linahitajika kutendeka hapa, ina maana kwamba mimi ninapokea taarifa na ninasambaza taarifa, na ambalo kwamba linahitaji limetokea hapa, mimi ninapaswa kutoa taarifa na nikazisambaza. Yaani mimi ninatoa taarifa hapa kupeleka kule na ninatoa taarifa kule kuleta hapa.
Hapa wanaishi kama ndugu, lakini hilo haliondoi uraia wao.
Wale wa kule wanapiga kura, sisi wa huku tunapiga huku.
Kwa hiyo Wakenya wako Kenya kama ilivyo kawaida, kama kunatokea uchaguzi kwao, kwa hiyo wanachagua kama ilivyo kawaida kwao. Watanzania wanachagua kama ilivyo kawaida kwao. Hakuna Mtanzania kuja kuchagua Kenya, wala hakuna Mkenya kuja kuchagua Tanzania.
Na nyote mna vitambulisho?
Vitambulisho vipo, Watanzania vitambulisho vyao, Wakenya na vitambulisho vyao.
Tunasoma katiba zote kwa kutaka amani. Sawa? Kwa vile tumeelezana wale viongozi wenzetu, wakiwa na tatizo nyumba ya ungua, akipiga kelele nyumba ya ungua, ni mimi nitoke mbio nikasaidie kule, na yule naye atoke mbio aje asaidie huko.
Wanapohitaji huduma muhimu, wanakimbilia kituo kilichoko karibu na mara nyingi huwa nchini Kenya.
Tunashukuru kwamba kuna matabibu wanakuja kutoka Kenya na wengine kutoka Tanzania, bali kituo cha Tanzania kiko mbali kidogo na hapa.
Lakini wanakuja kwa ajili ya kutoa elimu, kwa ajili ya kutoa chanjo kwa ajili ya watoto na mama wajawazito kama hivyo, tunaoga tunashirikiana panapotokea tatizo kama hilo tunapeleka kule Kenya.
Hospitali yetu ya karibu ni Vanga, shule yetu ya karibu ni Vanga,
Kituo cha polisi usalama.
ni Vanga vile vile tunatumia.
Kwenye elimu Tanzania tumejenga shule hivi karibuni, bado ni ya awali, lakini sisi tunategemea sana upande wa wenzetu Kenya, na wametupokea kwa sababu huduma zote za hospitali, shule na hata soko liko karibu sana hapo Kenya Vanga. Kwa hiyo tunashukuru kwa sababu tunaishi kwa pamoja, kwa hiyo sisi kule hatuzuiliwi kufanya mahitaji yetu.
Kinachonipa shida kwa sasa hivi ni hawa kina mama tu wajawazito pamoja na watoto wadogo siku za kufanya kliniki, kwa sababu akizaliwa hata awe baba ni Mtanzania mama ni Mtanzania, lakini akijifungua pale mtoto anakuwa na chanjo ya Kenya na anapata huduma zote Kenya, ina maana anabadilika sasa. Sasa ukirudi huku kuitafuta ile haki, unaambiwa hao ni Wakenya, sisi hatufahamu.
Kwa mbali huwezi kujua, lakini hapa ni katika mpaka wa Kenya na Tanzania. Ninapopiga guu moja upande wa kulia nakuwa nimeingia Tanzania, na ninapopiga guu moja upande wa kushoto nakuwa nimeingia nchini Kenya. Lakini mtazamaji, hilo haliwaingia akilini wenyeji wa kijiji hiki cha Jasini, kwani unapohitaji kuyateka maji unayateka bila kujali uraia. Upande wangu wa kushoto ni mahala ambapo wanakausha samaki wanaowavua, ikiwa kwamba mapato yanayopatikana hapa yanakuwa ni mapato yenye kufaidi kijiji kizima. Uvuvi ukiwa kiungo muhimu kinachowapatanisha raia hawa. Baadhi ya maboti haya yanamilikiwa na wavuvi kutoka Kenya na maegesho haya yako nchini Kenya. Lakini hilo katu haliwababaishi.
Ndio bandari yetu kuu hii. Tuna bandari hii hapa na tuna nyingine kule Jimbo na tuna bandari nyingine Vanga. Kwa hivyo boti zinaingia hapa, ikifika jioni ndio zinaanza kutoka kwenda zake baharini.
Tajiri na wakivua anauza, wanagawana, kwani pesa ni ya kwake, na kuna mapato ya kijiji ambayo yanahusiana sasa na mambo ya serikali, mgawanyo katika kupata mapato yale na kuendeleza maendeleo ya kijiji.
Kuna ushuru wote ambao mnatozwa kama wanakijiji wa hapa?
Ushuru hapana, labda kama kwenye kazi ya uvuvi kama vile ndio naingia ushuru, lakini kama mwanakijiji kulipia hapana.
Picha hii ikidhihirisha picha tofauti na ilivyo hali katika kisiwa cha Migingo. Mara si mara kukiwa na mizozo inayohusishwa na uvuvi.
Ugandan authorities wanatuhara sana because sisi hatujui boundary. Wewe unapoingia huko, wewe unadhani uko kwa Kenyan side, wewe unavua ama unafanya shughuli zako kama sisi watu wa sand harvest, lakini unastukia wamekuja wamekusurround.
Hapa wanasema japo kuna mipaka, wao ni ndugu.
Najihisi kama vile niko nyumbani kule nikozaliwa. Kwa hiyo yakiendelezwa haya mambo ya usalama itakuwa ni zaidi kwamba ule uongozi wa juu, ikiwa tunajua kama rais wa huku au kiongozi wa huku kisheria, nitakuwa popote mimi naweza nikasimama nikapata huduma.
Tazama duka hili limejengwa katikati ya mpaka, ubavu mmoja uko Kenya na mwingine Tanzania. Lakini hata mwenye duka hatambui hilo. Muhimu kwake ni kuwahudumia wateja.
Kujihisi najihisi vizuri tu kibiashara, kama unavyoona mwingiliano na hela tunatumia hela mbili hapa ya Kenya na Tanzania. Kwa hiyo najihisi vizuri sana.
Na bidhaa zako unazitoa wapi?
Bidhaa zangu nazitoa kote kote. Huku Tanzania nachukua bidhaa na Kenya pia nachukua bidhaa.
Mbinu za usafiri kuingia na kutoka Tanzania na Kenya kupitia mipaka tofauti pia zipo. Nambari za usajili zikiwa za mataifa haya mawili. Kituo kikuu cha maegesho ndiko pia wanakoandaa mikutano ya kujadili chochote kinachowatatiza, wakizingirwa na mti wa maarifa.
Uzuri ni kwamba sisi hapa hatubaguani kwamba huyu ni Mkenya ni Mtanzania. Sisi wote ni kitu kimoja. Kwa mfano, election ikija, wewe ni upande wa Kenya. So tukifanya mkutano meeting tunakuja wote. Na huwezi kujua huyu ni Mkenya na Mtanzania, wote wako kitu kimoja. Sasa pale tukipewa ahadi, huwa ile neema yote inakuja kwetu sote. Japo pana mpaka hapo kwamba lazima Wakenya wafikie hapa, lakini neema zote tunazitumia kwa pamoja.
Wanatumia sarafu ya Kenya na Tanzania, na bidhaa wanazouza wana hiari kununua mahala popote.
Takutimizwa kwamba mimi napenda sarafu labda iwe kama vile ambavyo ni sarafu moja na mwingiliano wa kibiashara, sio tunafanya biashara pamoja.
Hawa peleka huku na rudisha, hawa wengine wapeleka kule. Itakuwa vizuri sana.
Cha msingi tu ni viongozi wa juu waaminiane kama tunavyoaminiana hapa. Waaminiane, inawezekana kabisa kuwa na sarafu moja, kukaa na nchi moja, uwezekano huo kabisa upo, ili viongozi wa juu waaminiane na ziwekwe sheria madhubuti kutoleta migogoro.
Ingetoa kibali kimoja ambacho kinaweza kikaonyesha kwamba huyu ni Mtanzania ama ni Mkenya, anaweza akapita maeneo yote akaenda kufanya biashara zake, kuliko kusema ataacha hivi hivi, iwe lazima ukitaka kusafiri kwenda kule utafute passport, hata kama ni ya temporary, na kuipata hiyo nayo pia itakuwa ni muda mrefu.
Eneo lingine lililo sawia na hili ni mpaka wa Kenya na Tanzania katika kaunti ya Taita Taveta. Taswira ya kila alfajiri mpakani humu ni wanafunzi wanaoingia nchini Kenya kutoka Tanzania kukata kiu ya elimu.
Naitwa Sabrina Abdalla, nimetoka Tanzania, Dar es Salaam. Nimekuja kusomea Timbila, Taveta, Kenya. Elimu ya huku ni nzuri kwa sababu elimu ya huku mnafundishwa English, lakini kule elimu ya Tanzania watoto wanafundishwa Kiswahili na si haiko bora kivile.
Masomo huku ni mazuri kwa maana waongea English.
Performance is not bad. They have really been trying. We have even been wondering what is it that they eat there that makes them better than our children.
Some children commute all the way from Himo, Holili to this place to learn. And when they come here for admission, it is a bit a challenge to them because their education there compared to ours, ours is higher than theirs.
Ndivyo imekuwa hali kwa wanafunzi wengi kutoka Tanzania wanaokiri kupendelea mfumo wa elimu nchini Kenya.
Masomo ya kwanza niliyaona magumu, lakini nilivyokaa kwa term moja niliyazoea na nikayaona marahisi.
Nafurahia kuwa huku kwa maana huku wanafundisha vizuri na kuelekeza.
Saa nyingine tunaulizwa kwa nini msisomee huko kwenu mpaka mje msomee huku, lakini sababu tuna passport tunaruhusiwa kupita na kurudi shule kama kawaida.
We have people sitting for the KCSE. When they go to Tanzania, after the credit equivalence, these people end up being given at a grade C. They are given good equivalence grades to join university in Tanzania.
Majority of them don't join our secondary schools. They say that our secondary schools are expensive to afford. So they go back to their country and join the secondary education in their country.
Na si elimu tu, kwani unapozuru hospitali na zahanati zilizoko karibu na mpaka wa Kenya na Tanzania, kaunti ya Taita Taveta, kwenye foleni utawapata wagonjwa wengi, hasa kina mama na watoto wanaotafuta huduma za matibabu.
Hospitali yetu ni nzuri, ni safi, kidogo tu madawa waongeze yawe kwa wingi.
Baadhi yao wakiingia Kenya kujifungua kutokana na huduma za bure zinazotolewa nchini Kenya. Isitoshe, wakongwe pia wanapata fursa ya kuhudumiwa bila malipo, ukiwa ndio mpango wa serikali ya kaunti hii.
We used to get around 50, an average of 50 deliveries in a month. But since the project started, we are now doing up to 90, I think close to 100. You see, we are at the border point, and it's not unusual that we get clients from Tanzania, but it's unique that we are now getting deliveries from that side.
Mzee Moi, Mzee Mwinyi and myself revived this African community.
Kwa chairman wa Tripartite Ministerial Commission.
Walikuwa hawajajikita kwanza kuchukua maoni ya wananchi.
Tuunganishe ardhi ya Afrika Mashariki, lakini rais alikataa Kikwete.
Hakuna East Africa kwa boda.
Umoja wetu ni nguzo yetu, idumu jumuiya